Moja kati ya mchezaji Simba wamemisi ni Aubin Kramo. Kwa nini? Alichokifanya akiwa na ASEC alikuwa ni chachu ya timu yake kufika hatua za juu kwenye CAF Confederation Cup, alikuwa ni chachu kwa timu yake kuchukua ubingwa, lakini kizuri zaidi kwenye mechi za kirafiki pale Mo Simba Arena akawa anafunga sana. Bahati mbaya kwenye mechi za mashindano akawa hapati nafasi. Kwa hiyo mashabiki hawajamfaidi. Ni kati ya viungo washambuliaji wa kisasa, ukimpa space umekwisha, kwa sababu ana kasi. Mpira wa kisasa wanasema ukiwa na kipaji pekee hakusaidii, lakini kama unaweza kutumia space, una pace, big brain, mpinzani atakiona cha moto. Kwa hiyo ni kitu ambacho ndio maana maswali yamekuwa mengi. Kramo yuko mazoezi, anafanya mazoezi na wenzake, inawezekana atacheza. Kwa taarifa mimi nilionayo, kwa taarifa official kutoka kwa watu wa Simba rasmi ni kwamba kipindi cha usajili wa dirisha dogo huyu mchezaji aliondolewa kwenye system, hakuvunjiwa mkataba, ila walikubaliana aondolewe tu kwenye system ya CAF, mashindano ya CAF, aondolewe kwenye system ya mashindano local, mashindano ya ndani, ili apishe majina mengine ya wachezaji wa kigeni. Kama nakumbuka vizuri, Simba imesajili wachezaji wa kigeni watatu, lakini walioondoka ni wawili. Aliondoka Moses Phiri raia wa Zambia, ameondoka Yan Baleke raia wa Kongo ambaye sasa hivi anacheza Uarabuni Libya. Phiri karudi nyumbani. Nafasi ya tatu maana yake kulikuwa kuna mtu ambaye endakuwa mwingine aondoke. Kwa hiyo makubaliano kawa Kramo akae pembeni kwa sababu eneo lake la goti lilikuwa hajapona vizuri. Atatumika kwa msimu ujao. Taarifa ni hiyo. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanasema anaweza akacheza mashindano ya CAF au kapona karudi kwa sababu kaonekana full ile mazoezi yote yani ambayo kwa imefanyika Zanzibar na mengine hapa kaonekana anaweza kuwa ni sehemu ya kikosi. Hapana, kwa utaratibu ambao upo ni huo kama nilivyokutajia hapo. Waliondoka ni wawili, lakini walioingia waliondoka ni wawili, lakini walioingia ni watatu. Sasa nani watatu wa kumpisha mwingine? Ndio akachukuliwa Kramo akaondoka kwenye system ya usajili, lakini bado ana mkataba wa Simba, maana yake huyo kutumika mpaka msimu ujao, dirisha kubwa mwezi wa 8 huko. Kwa mfano ukiangalia walioingia, ameingia Babacar Sarr, ameingia Pa Omar Jobe, ameingia Fredi Michael. Au wangapi? Watatu. Waliondoka wawili, yani Baleke pamoja na Moses Phiri. Nani anakuwa watatu? Ili hao watatu waingie, yakawekwa pembeni Kramo. Kwa hiyo kwa taarifa iliyopo ni hiyo, Kramo kutumika kwa Simba kwenye mechi, kwenye mashindano yote ni msimu ujao. Otherwise sijachungulia kwenye dirisha la CAF wanasemaje kwenye nyakati kama hizi ni kinapaswa, lakini kwa taarifa ya awali nilionayo ambayo imejitosheleza watu wanaweza kuielewa ni hii ambayo nimeongelea kwa sasa. Nadhani kwa Simba mashabiki wake waamini mwalimu, wawaamini wachezaji ambao wanapata nafasi ya kucheza. Upande ambao wanacheza Kramo, unamuona anapita Chama, anapita Willy Onana, kuna wakati pia anapita Saido, kuna bwana mdogo Ladack Chasambi pia unamuona anacheza upande huo. Kwa hiyo kuna watu ambao wameonyesha wamefanya kitu kwa ajili ya timu. Na wakati mwingine wanasema subra Yavuta heri. Kwa hiyo nadhani ndio kitu cha msingi watu wenye wa Simba kukielewa hicho, nini kilichopo nyuma ya pazia. Kramo anafanya mazoezi lakini kwenye mechi aonekani. Majibu yote nadhani nimeshazungumza hapo kila kitu. Kwa nini mchezaji wao achezi.